Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha, behind the camera kama kawaida yupo Rizki bwana. Bwana, leo nimepata tena DJ Sma, tuendelee kuyachakata yale ambayo unahitaji kuyafahamu. Sasa mimi siku hizi mimi siziiti interview, naita haya ni maarifa ya bure ambayo tunayatoa. Sma, kwema lakini
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, bado afya haijakaa 100 kwa 100, lakini nachoshukuru kwamba haijaniangusha.
tuko vizuri. Okay.
Kuna mtu yule unakuwa taabani hoi kabisa, huwezi kujisaidia mpaka usaidiwe.
Kweli.
Kwa hiyo la basi,
Lakini nikupe pia pole na hongera pia. Juzi wakati tunafanya interview nakumbuka ulizungumza kipindi kile ulikuwa bado ndo kabisa unaanzaanza kuumwa, baadhi ya niliona kwenye comment, kusema kweli una love kubwa sana na watu wako.
Na ndio maana mi pia nawapenda, yaani wana Fuse tuna connection moja amazing. Wao wanampenda DJ Sma, DJ Sma anawapenda. Kwa hiyo inatokea inasababisha kila upande unajitoa kwa upande wake. Ndio maana hata mimi naumwa, lakini siwezi nikaacha kutoa chochote kitu ambacho huenda kikawafaidisha wana Fuse, na wao vile vile wao wanaonesha love yao, kama ni kwenye maneno, kama ni kusupport kwa michango, kama ni kusupport kwa maneno mazuri, kutazama video. Kwa hiyo ni love ambayo nashukuru Mungu ameijalia. And of course hawakosekani, huwezi ukapendwa na yote. Nabii Isa au Yesu hakupendwa na kila mtu, Nabii Musa naye hakupendwa na kila mtu. Mungu mwenyewe ambaye ameumba mbingu na ardhi hajapendwa na kila mtu. Kwa hiyo moja ya makosa watu wao wanafanya ni kujishughulisha na wale wasiokupenda au wanakupiga vita. Unakuwa unawanyima haki wale ambao wanakupenda na kukujali, kwa sababu badala ya kuwapa nguvu wao na muda wao, unajikuta unawapa muda, unapambana na hao wengine, unawanyima hao. Yaani hawa watu usihangaike nao, wewe achana nao. Wewe deal na hii hata kwenye maisha yetu.
Ipo.
Yaani wewe kuwa busy na wale watu wako wenye kukujali, wenye kukupenda, wenye thamini. Hao wengine achana nao, Mungu atadeal nao.
Kweli.
As long as hujawakosea, as long as hujawadhuru, hicho ndo cha msingi. Kama umewakosea waombe radhi, kama kuna madhara waombe radhi, kama kuna umewadhulumu warudishie haki zao. Lakini kama tu ni mtu kwa hisia zake, unajua kuna watu ambao haujamkosea chochote, ila anaweza asikupende kwa sababu kuna kitu anakiona kwako yeye hana, au kuna kitu anakitamani ambacho unacho wewe yeye, au unajua husda inakuja kwa watu ambao wanaamini wako level moja. Mtu wa juu huwa hamhusudu wa chini, na mtu wa chini huwa hamhusudu wa juu. Yule ambaye anaona kwamba sisi tuko level moja, kwamba huyu anachoweza na mimi naweza, anachofanya na mimi naweza nikafanya, hapo ndio inapokuja husda. Mtu wa chini huwa anatamani kuwa kama yule wa juu, kwa hiyo anakuwa inspired. Mtu wa chini huwa anavutiwa na yule wa chini kwa sababu yeye ameshapita pale, anamtamania naye, unless amuone labda kama threat. Kwa hiyo lazima ujue, jana kwenye WhatsApp status yangu nimeandika, mtambue kila mtu, acha kila mtu awe kila mtu, yani awe kwenye uhalisia wake, alafu mweke kila mtu katika nafasi yake. Kwa hiyo mwenye kukupenda mtambue, mwache aendelee na mahaba yake kwako wewe, alafu mweke nafasi yake anayostahiki. Mwenye kukuchukia mtambue, mwache awe mwenye chuki, alafu mweke nafasi yake. Yule ambaye mwenye kukusaidia mtambue, mweke nafasi yake. Kwa hiyo kila mtu mtambue, alafu usitake kumbadilisha kwa sababu ndo asili yake. Alafu kila mtu mweke nafasi yake. Yeah, kwa hiyo ni muhimu katika, huwa napenda kila ninapopata nafasi unawapa watu vitu ambavyo huwa sisemi kwamba vinawafaidisha, huwa natumia kauli iwapo vitawafaidisha, ambaye ataona kinamfaa anaweza akakichukua.
Kweli. Kweli kabisa.
Na
Sma, mguu wa leo tutaka tuzungumzie kile ambacho kinaendelea Irani. Irani tumekuwa tukiitaja mara nyingi sana katika majambo yetu.
naomba niwe radhi, naomba nikukatishe. Mara ya mwisho tumeonana, nadhani nakumbuka nilikwambia kwamba naumwa, hata hii mada tukasema tutaifanya. Kesho yake nikaenda Zanzibar.
Okay.
Yes. Kwa nilikuwa Zanzibar tangia Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, nimerudi jana. Na nilipenda tu niongee mawili matatu.
Kwanza niwape sifa wa Zanzibar ambao walitupokea kule na ukarimu wao. Yes, wa Zanzibar walipokea vizuri, ukarimu wao ulikuwa ni mzuri, na mimi nilivyofika kule pia nikatangaza kwamba niko wanapaita Michenzani, nyumba namba 5, tobo la 3. Umeona, ukiingia tobo la 3 kuna sehemu panaitwa Nurul Mustafa. Wana Fuse, wana SNS, nipo Zanzibar. Nimekuja tangia Alhamis, nitakuwepo hapa kwa siku mbili tatu. Najua ndugu zangu wana Fuse, wana SNS wa Zanzibar wamekuwa wanatamani sana tuonane. Kwa hiyo nitakuwepo hapa kwa siku mbili tatu inshallah. Mungu akijalia. Niko jumba la 5 mlango wa 3, panaitwa Nurul Mustafa. Kwa hiyo wowote ambao wako hapa angependa tuonane, ni moja ya sehemu ambayo tunaweza tukaonana, tukajuliana hali, tukasalimiana. Nikaweka wazi kwamba mtu yoyote wa Zanzibar ambaye anataka kuja, na wapo ambao walikuja mpaka pale. Tukaonana nao, tukaongea, tukabadilishana mawazo, umeona, ambacho niliweza kujifunza kwao nikajifunza, na kama kuna mtu alifaidika na chochote kutoka kwangu mimi, umeona. Lakini pia nikapata nafasi kumtembelea Mufti Mkuu wa Zanzibar. Nilifarijika sana, alitupa nasiha nzuri sana. Tukazunguka, tukaenda mpaka shamba kule. Kwa kweli Zanzibar mashallah inajengeka.
Ati eh?
Yes, yani ukienda, yani unajiuliza miaka 5 ijayo Zanzibar itakuwa sehemu, na ukizingatia kwamba sio kubwa sana.
Zanzibar. Kweli.
Kwa hiyo mabarabara yanajengwa, kuna mpaka, yani mpaka najiuliza Zanzibar kuna flyover, yani sijawahi kudhania kwamba Zanzibar huenda ikahitaji flyover, lakini ipo. Kuna viwanja vya mpira, kuna maboresho kadhaa ambayo yanafanyika pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinafanyika. Moja ya vitu ambavyo ningetamani ni viombe na kwa serikali ya Tanzania na serikali ya Zanzibar, bandari yetu imekuwa kwa muda mrefu sana, yani ni kama vile imesahaulika. Hii hapa tunapoendaga feri, nadhani kama imesahaulika, yani iboreshwe.
Okay.
Kama wanaweza aidha wakatafuta sehemu nyingine nje ya mji, kwa sababu pale na magari kuingia ni shida, taxi pamebanana sana.
Pamebanana tuseme. Barabara huko
Nadhani miaka ambayo, na ninaomba mimi napenda kuwapa homework ambao wanaangalia, mtuambie bandari ile iliasisiwa lini na ilianza lini. Kwa hiyo huenda wakati wanaiasisi muda ule ilikuwa ni rafiki, sawa, kwa sababu pale kuna barabara, kuna mwendo kasi unapita, kuna sehemu ya kupita, yani imekuwa na mbanano. Kama wanaweza wakatafuta sehemu nyingine, naelewa kuna vitu ambavyo ni technical kama vina, ikuwe kuna kina cha kutosha kupokea yale maji au nini. Kama watapata sehemu nyingine waihamishe, kama hawatopata basi waiboreshe lile jengo pale, panaweza pakavunjwa ikatengenezwa, kwa sababu mpaka sasa hivi kubeba mizigo kutoka chini yani sio eneo rafiki, aidha kuna sehemu ya kusukuma au kuna watu wanabeba kwenye mabega yale, umeona.
mabega
Na kati sasa hivi tumeendelea, kuna mawinchi, kuna elevators ambayo ni heavy duty na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hapa wanaweza wakavunja, ikatengenezwa upya, ikaboreshwa. Nadhani imefikia muda huo. Lakini pia kwa Zanzibar vile vile, japokuwa sijui, lakini nilisikia fununu kama inahamishwa kwa Zanzibar, kwa hiyo sijui. Kwa hiyo ikiwezekana waboreshe ile. Na ndugu zetu wa Zanzibar niwaambie kwamba serikali ina majukumu yake inayatekeleza, na raia pia wana majukumu yao wayatekeleze. Pale ambapo serikali na raia wote wanashirikiana kutekeleza majukumu, ndo nchi kwa pamoja inakuwa.
Inakuwa
Na mfano nilitolea wakati nafanya kuelezea historia kidogo ya Lee Kuan Yew aliyekuwa muasisi wa Singapore, jinsi ambavyo aliasisi serikali iliyokuwa madhubuti sana, lakini raia wakaenda na maono yale, matokeo yake the rest is history.
maono ya
Kwa hiyo kwa Zanzibar the same, natamani kuwe kuna, kwa hiyo serikali yetu iangalie hili jambo. Yes, kwa hiyo nimeenda na kilichonipeleka kule, wanafunzi ambao kuna ambao wana elimu kubwa ya dini, sisi ambao bado tunaokoteza okoteza pia tulipata nafasi ya kwenda pale. Kwa hiyo tukakutana watu ambao wanajihusisha na Maneno mawili matatu na nasaha za kidini na kulingania watu wapo ambao walikuwa na elimu kubwa zaidi. Nadhani mimi katika watu walioko pale alikuwa na elimu ndogo zaidi, huenda nikawa ndio mimi hapa, lakini lengo lilikuwa ni kuelekezana jinsi gani kwa pamoja tutaenda na nyakati, alama za nyakati. Kuna baadhi ya maimamu nilipata nafasi kukaa nao nikawashauri, na kama kuna maimamu wengine wanaweza wakanisikia ukaushauri kwao pia, tusifanye misikiti ikawa sehemu boring, sawa? Isiwe sehemu tu ya kwenda kuswali na kuondoka, sawa? Waichangamshe, yani msikiti unaweza kawa ni eneo ambalo lina harakati nyingi, kwa sababu wanaoenda kuswali pale kuna madokta, kuna wafundi ujenzi, kuna wataalamu. Mkijuana, huenda sio kila siku lazima anaitoa mawaidha awe ni shekhe au ustadhi. Siku anaweza akaitwa dokta, kaa hapa waeleze watu maradhi ya moyo yanasababishwa na nini, akatoa elimu.
Elimu.
Jiepusheni na 1 2 3, kuleni 1 2 3, achaneni na 1 2 3. Kwa hiyo watu wakafaidika. Anaweza akawa fundi ujenzi kila siku, let's say nyumba zinajulikana huwa zinapiga sana kreki au zinapata fangasi katika kuta zile. Kwa hiyo anaweza akatoa elimu akawaelimisha kwamba mnapotaka kujenga zingatieni 1 2 3, umeona? Kwa hiyo elimu tusiifanye ikawa ni ya kidini peke yake, umeona? Lakini pia huenda kukawa ikachaguliwa baadhi ya siku weekend, Jumamosi, Jumapili, wale ambao ni wataalamu wabobezi, kuna wataalamu wa sheria, ikawekwa hata tunaita desk zile, kuna dokta pale, kuna mwanasheria pale, ambao wote wanakuja kuswali pale, sawa? Wakaja raia ambaye ana shida na ushauri wa mwanasheria, akaenda kuonana na mwanasheria, akampa ushauri wa kisheria. Ambaye anahitaji ushauri kwa dokta, akaenda kwa dokta. Kwa hiyo tujitahidi tusiwe sehemu boring za kwenda tu kuswali na kumaliza kuondoka. Yes, kuna mengi mengine ambayo yanaweza yakafanyika. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kunasihiana na pia tukaambizana kwamba tujitahidi, twende na nyakati. Flexibility kwenye Uislamu imeruhusiwa, as long as mtu hajatoka katika misingi. Na uzuri, Mtume SAW alisema man jaa fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yoyote ambaye atakuja katika jambo letu hili ambao ni dini yetu hii, katika jambo ambalo sio katika dini, fahuwa rad, basi tunamrudisha nalo. Kwa hiyo kuna misingi ambayo ipo, mtu akicheza mule ndani kuna majali ya kuna ruhusa ya kuwa flexible. Yes, na hii sio tu mimi kwa sababu ni Muislamu nina nguvu ya kuongea na Waislamu, lakini hata makanisa yetu, kama katika makanisa naamini kuna madokta wanakuja kusali pale, kuna wauguzi, kuna waalimu. Wapeni fursa, sio kila siku mchungaji wewe tu mwanzo mwisho ndo mnaongea. Wapeni fursa na wale waelimishe watu, umeona? Na kama nilivyosema kwenye misikiti pia inaweza ikachaguliwa siku moja kukawa kuna deski na nyinyi pia kwenye makanisa yenu kila mtu akawa ana once a week, mara moja kwa wiki au mara mbili kwa mwezi, kutokana na nafasi.
Inaitwa seminar.
Something similar kama hicho. Wengine wanaziita seminar, wengine wanaziita workshop, wengine wanaziita kliniki.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana ambazo tunaweza tukafaidishana iwapo tutakuwa open minded. Umeona? Na mimi huwa nasema msitegemee, msiangalie sana serikali. Serikali ina wajibu wake, lakini sisi kama raia kuna mengi sana ambayo tunaweza tukayafanya bila hata kusubiria serikali, na tukaona matokeo yake na manufaa yake sisi wenyewe kwa wenyewe. Sometimes swala la usafi sio lazima ije serikali, sawa. Sometimes swala la kujuana nyumba pale na kusaidiana na vitu kama hivyo sio vitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimependa, ndio nilichoenda kule, nimefaidika mengi sana kwa niliokuwepo kule, na nashukuru watu ambao wali show love. Na nimalizie tu kwamba wengine tujitahidi tuwe wepesi wa kuelewa, kwa sababu nilivyofika nilitoa nikaeleza kwamba niko Zanzibar, niko Michenzani, nyumba namba 5, tobo la 3, ukiingia kuna Nurul Mustafa, niko pale. Lakini unakuta mtu bado anakuja, nataka kukuona. Nishakueleza mpaka nilipo. Yaani wewe ni kiasi cha kuja gonga pale bana, nataka kumuona DJ Sma, na waliokuja tumeonana nao. Usicomplicate mambo, yani waliofuata taratibu tumeonana, umeona? Lakini unakuta mtu bana, nataka kuonana na wewe.
Umeona? Na namba ya Fuse inajulikana. Wapo ambao walinicheka kwenye namba ya Fuse, tukaonana, tukawasiliana. Au hii namba ya Fuse nishawaambia haipokei simu, utakuta mtu anapiga simu, anapiga simu. Umeona, ni WhatsApp message pekee yake. Kwa hiyo tujitahidi tuwe wepesi wa kuelewa mambo ili mambo yaende.
Nadhani safari yako ya Zanzibar imekuwa na manufaa mengi sana.
Mimi nashukuru, na ndio huwa nasema mimi najitahidi kila ninapoenda nifaidike na chochote. Ukishakuwa na positive mind uta attract positivity. Ndio maana kuna makala yale niliyatoa ambao wameona watanielewa, ambao hawajaona enda kaangalie Mtego wa Gari Jekundu. Mtu yote ambaye anatafuta mema ataona mema. Mtu yote ambaye anatafuta mapungufu ataona mapungufu. Na mfano mzuri sana ni viumbe wawili, nyuki na nzi. Nzi yeye kazi yake ni kutafuta tu uchafu na vitu vibaya vibaya vilivyooza. Matokeo yake anaenda kutengeneza nini? Ugonjwa. Watu wanaumwa kipindupindu, wanaharisha, wanakufa. Nyuki yeye kawekeza kutafuta vitu vizuri, maua, anatafuta ua zuri, anaenda kuchukua nekta. Akikuta sehemu anakamua miwa, hang'ati mtu, anaenda anachukua katika utamu wa ile miwa, anaenda kule. Akikuta kuna embe limeiva atachukua pale. Matokeo yake anatengeneza asali ambayo shifaun linnasi, ambayo ni dawa kwa watu. Kwa hiyo mimi kila ninapoenda najitahidigi sana niwe katika sehemu ambayo nifaidike chochote, na nikipata nafasi ya kufaidisha mtu. Wakati tunarudi boti tulikuwa tumepanda, wahudumu walikuwa staarabu sana, kwa tukapata nafasi ya kuongea nao. Mmoja ya mtu akawa anaelezea kwamba kwa sisi Waislamu, moja ya maeneo ambayo dua inapokelewa ni mtu akiwa anasafiri. Umeona? Mtu anapokuwa safari dua inapokelewa, ni muda mzuri. Kwa hiyo nikamwambia pia ni fursa kwenu nyinyi mnapopokea wageni, wakati mnaweza kumwambia jamani, msafiri dua yake inapokelewa, wakumbusheni yule akiomba dua mambo yake akaenda, wewe unapata malipo bila yeye kupungukiwa alichopewa. Umeona? Kwa hiyo yani tujitahidi tuwe tuna positive mind. Kwa hiyo niseme, kwa hiyo hata kwenye nchi yetu na mapungufu yote yalipo, ila kuna a lot of positivity, kuna mengi ambayo mema yapo. Yes, tuyashike yale alafu turekebishe mapungufu yaliyokuwepo.
Sawa kabisa Sma. Sasa tugeukie kwenye kile ambacho kinaendelea Irani. Tumeona namna gani ambavyo maandamano yameendelea kutokea.
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support, ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu.
Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.